Nyimbo nyingi sasa hivi hazifiki hata miezi miwili. Nitajie nyimbo ya nani na mikaa miezi miwili juu? Mwezi mmoja chali.
Labda hii hapa ya Harmonize vipi ya Singleagain?
Ah, sijaisikiliza. Ah, sijaisikiliza.
Rich One huonekani kwenye tuzo ya TMA.
Ah, sasa maswali yako bwana mjomba bwana. Sipo kweli. Sipo.
Nini shida ambayo inapelekea huonekane kwenye tuzo?
Sijui, waulize wao.
Sasa kuna wasanii wengine bwana, mimi siwezi kupanda jukwani mpaka milioni 5 mimi.
Ah, sasa wao, haya maswali afu unaitoa ya kimbea bwana.
Msanii gani ambaye unamhofia kwa sasa Rich One?
Wasanii wote nawahofia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, leo ni siku ya heshima kwa wakongwe wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na aliyoko mbele yako Rich One.
Hey, baba.
E bwana bro, mambo vipi?
Bwana kama kawaida mwanangu, nipe ripoti.
Shwari.
Kumekucha.
Imekuwaje mmekuja na heshima ya wakongwe wa Bongo Flava? Mlisahaulika nini?
Hii ni project ya Mr. Two, nafikiri kuna vitu kwa kiwaza pia kutuheshimisha. Nafikiri ni swala nzuri. Nafikiri mwenyewe umeona watu wameenjoy, watu waliokuja kwenye show ni wale watu ambao kipindi hicho sisi ndio tuko ndio tunaanza kuchipukia. Sasa hivi ni mabosi waheshimiwa, nafikiri umeona ndani kuna wakurugenzi sijui wa wapi wa wapi tulikuwa nao na damu za sasa hivi wa mchanganyiko. Pia tumeona wasanii wachanga wamekuja kuona kaka zao ni jinsi gani vitu tunavyovifanya. Ehe, kwa hiyo tumejaribu kuonyesha kwamba sio playback tu, hata live show tunaweza kupiga. Nafikiri watu wameburudika, show kali.
Kwa nini wasanii wa sasa hawapendi kupiga live? Wao wanataka yani mambo ya flash tu.
Ah, sasa mara nyingi unaweza kusema labda naweza nikawatetea, inaweza kama mara nyingi pia ni promoter. Promoter hawezi kumpa show yake nzima, yeye anaandaa show kwa milioni 2. Useme ulete live mambo ya bendi, uchukue watu bendi, umeona kuna watu zaidi ya 6 8. Umeona bwana, uchukue wasanii, kwa hiyo gharama zinakuwa kubwa. Nafikiri ndio maana naona kwamba wengi wanapenda kupiga playback.
Mmewachongea vijana njia mpaka sasa hivi vijana wanateleza tu sasa hivi.
Na bado kama sasa hivi unavyoona, kama leo tumefanya kitu kikubwa, lakini kawaida tu kama kupuliza puto la shilingi 10.
Labda ni mambo gani ambayo yanachangia ama yanapelekea Rich One kutokuachia ngoma ili mashabiki zako waweze kuenjoy ngoma kama miaka ile ngoma yako ambayo ulifanya na Juma Nature, sisi hatuna kitu?
Ngoma sio kwamba tuachie, ngoma tumeachia. Mimi nafikiri ukirudi kama mwezi mmoja miezi miwili nyuma, nimetoa ngoma inaitwa Mema. Sema tu jinsi ya kupush kwenye mapokeo. Unajua sasa hivi ngoma unavyotoa inahitaji utumie nguvu kubwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo nafikiri sasa hivi watu wanafanya mziki serious. Tofauti na zamani tulikuwa tunafanya serious, lakini swala zima la promotion kidogo lilikuwa sio kivile kama sasa hivi nguvu inayotumika kufanya promotion sasa hivi.
Kwa hiyo zamani promotion ilikuwa ndogo sana.
Promotion ilikuwa ndogo kutokana na kwamba kwanza mziki tuliokuwa tunafanya ni mziki wa, yani unasema real. Umeelewa, maisha kweli unayozungumzia. Ndio hadi leo ulivyokuja umeona hadi tumefungua hapa kipindi umeanza na hatuna kitu. Wewe sasa hivi nikikupiga mzinga utaniambia bwana sina kitu. Kwa hiyo wanasema kwamba ngoma ambazo zinaishi leo, kesho na kesho kutwa.
Sasa hivi vijana wanatoa ngoma haziishi, au sio? Zinayeyuka tu sekunde.
Askai, wewe mwenyewe unaona sasa hivi ngoma mwezi mmoja miezi miwili basi. Hebu niambie. Alafu mapenzi ndo nyingi. Piga nyimbo 10, nyimbo 9 mapenzi. Wakati kuna vitu vingi vya kuimba.
Vijana hao.
Kuna pool table unaweza kuimba pia. Shati uliyochomekea. Si unaelimisha watu bwana, unalizungumzia shati. Lakini wao Mwajuma ndala ndefu si kitu. Ndio ngoma zao hizo.
Na ndio wanajisifia, sisi ndio wenyewe sisi.
Zinakaa muda gani? Mwisho wa siku ziishi kama ile miungala, si unaona? Au Tujazi Bendi, si unaona? Bikidude, si unaona? Juma Nature, si unaona?
Ngoma zinaishi.
Sasa
Ukiangalia ngoma yako sisi hatuna kitu mzee, mpaka leo ikipigwa tu watu wananyanyuka.
mpaka kesho kutwa. Tumezungumzia kitu asilia, real.
Labda unadhani kwa nini vijana sasa hivi kama wanapotosha game ya muziki hivi?
Hawapotoshi, sema ndo wanasema kwamba mziki si unabadilika, watu wanachotaka ndo wao wanachoimba hicho wanachotaka watu. Lakini sasa hivi unavyoona nyimbo nyingi sasa hivi hazifiki hata miezi miwili. Nitajie nyimbo ya nani ina mikaa miezi miwili juu? Mwezi mmoja chali.
Labda hii hapa ya Harmonize vipi ya Singleagain?
Ah, sijasikiliza. Sema naangalia na nafuatiliaga, sio kwamba usema sijasikiliza kwamba na maana sijasikiliza, yani sijakaa na kusikiliza. Umeelewa eh? Ila naamini ni msanii mzuri, wasanii wazuri, wasanii ambao wanafanya vizuri. Ukisema katika watano yeye mmoja wapo yumo.
Harmonize kwenye top
Yeah. Top 5.
5.
Yupo.
Anavimba pale. Ni mambo gani ambayo yanachangia wewe kuto kufanya collab na vijana wa sasa bado wana nguvu sasa hivi?
Mimi nimetoa ngoma yangu inaitwa Mema, nimefanya featuring Juma Nature na kuna kijana mmoja hajulikani kabisa. Tumemchukua tumeweka kwenye ngoma.
Kwa nini
Ngoma ina muda mrefu. Tuwape nafasi na yenyewe pia. Sisi tushazeeka sasa hivi.
umeweka kijana ambaye Sio kwamba ukimshirikisha mwanamuziki ama kijana ambaye hana jina, ngoma yako kama unaizima hivi.
Hizo imani potofu bwana. Juma Nature yule pale yule alikuwa hajawahi kufanya nyimbo yake mwenyewe, katokea kwenye featuring tu. Mbona hajazima hizo ngoma za watu wengine? Au nitajie featuring za Juma Nature ngapi? Mbona hajazizima? Kina Sala Mentali sijui inaniuma sana, sijui hatuna kitu nini. Mbona yule pale? Hadi leo hiyo ni zama potofu. Kifanya mziki mzuri, kifanya na mtu mziki mzuri, ngoma itaenda tu. Usiangalie huyu kanifunika au hajanifunika. Kubwa ni message unaowafikishia watu wako wanaokuangalia au wanaokusikiliza.
Ukilinganisha ngoma zenu za zamani na sasa hivi, ujumbe unapeleka wapi?
Mapenzi yamejaa. Mapenzi mengi. Wabadilishe vitu vingi vya kuimba vipi?
Ukiwauliza wanasema mapenzi yanalipa bwana.
Yanalipa nini? Mimi mwenyewe hata kama hata sijasikiliza muziki lakini nafanya mapenzi. Mzee mapenzi anaipa vipi?
Bado nafuatilia sana.
Nafuatilia, nasikiliza.
Ngoma zenu.
Wajaribu kuimba vitu vingi vingi vya kuimba.
Okay. Labda nyinyi wasanii wa Kongwe mkiwashauri wanamuziki wa sasa kama akina Harmonize, akina Diamond Platnumz, mkiwashauri kwamba vijana imbeni hivi, wao wanasemaje?
Mtu sana anatakiwa kufuate bwana, akishajua huyu mkubwa wangu lazima kufuate kuomba ushauri. Ndio maana wanasema bora kusimama kuliko kutembea usiku. Sio kama umenielewa au umeendele.
Wewe Diamond akufuata ombe ushauri.
Inawezekana. Kwa nini isiwezekane?
Kwamba bwana bro Rich One nimekuja mimi Diamond Platnumz naomba.
Sasa hapo mara nyingi inakuwaga ukaribu wa mtu. Leo hii mimi huwezi kuniambia kwamba nikamwombe ushauri JK wakati Juma Nature yupo. Leo huwezi kuniambia nikamwombe ushauri sijui nani ambaye sio mtu wangu wa karibu. Hamna hicho kitu. Nitamfuata mtu wangu wa karibu, najua huyu ana uwezo zaidi yangu, hata kama hana uwezo. Mawazo na yenyewe yanasaidia. Kwa hiyo waangalie wao hiyo. Usiangalie kwamba huyu kanizidi au vipi. Chukua ushauri, wanasema nini? Mujarabu.
Okay. Sasa ukaribu wako na wasanii wa sasa ukoje?
Fresh tu.
So wanatamba vijana kwamba bwana sisi ndio tunafanya mziki mzuri, wasanii wa kongwe. Walikuwa wako serious na mziki, hawakufanya mziki kama biashara hao.
Lakini bila sisi wao wangefika hapo.
Tunaona tambo zao huko.
Sasa hizo tambo zao. Sisi tunaenda tu kama mwenyewe umeona leo show kali. Hela zinaingia kama kawaida. Wala hutaki sima milioni ya hela. Laki tuko tusibuku.
Sasa kuna wasanii wengine bwana, mimi siwezi kupanda jukwani mpaka milioni 5 mimi.
Sasa wao haya maswali afu unaletea ya kimbea bana. Wewe niulize mimi, usiulize wao. Umeelewa bro?
Labda kiwango chako cha kupiga show shilingi ngapi?
Show inategemea sasa na sehemu na mahali gani. Ili mradi tu kuwe kuna speaker na kita. Kubwa mchele koka.
Kubwa mchele koka. Sawa. Muunganiko huu ambao mmeamua kuja nao wasanii wa kongwe, vipi sasa tutegemee manufaa huko mbeleni?
Sisi sio muunganiko.
Kwanza mmeanza.
Yaani sisi tangia mimi niko na miaka 18 najuana na bwana Juma Nature. Mimi niko darasa la 4 najuana na sema ndio kama mimi Juma ndo wangu kufanya mazoezi. Kwa hiyo sio kwamba tumeangania, yani sisi tupo yani. Hata kama tutakorofishana hapa na pale, lakini kesho na kesho tuko pamoja.
Sema Rich One huonekane kwenye tuzo ya TMA.
Tuko pamoja. Sasa maswali yako bwana mjomba bwana. Sipo kweli. Sipo.
Nini shida ambayo inapelekea huonekane kwenye tuzo?
Sijui, waulize wao. Waulize wao.
Rich One.
Bwana limeisha hilo. Nasikia mnyama kashakula ukidude huko.
Au sio? Bado linaendelea.
Unafikiri vipi? Mwarabu umemfunga moja hapa anashangilia yani. Da jamaa kwani kanifunga moja asingenipiga tatu. Sio dakika ngapi sasa hivi? Hebu ngoja niangalie kwanza.
Msanii gani ambao unamhofia kwa sasa Rich One?
Wasanii wote nawahofia.
Wote tunawahofia. Wanakufunika.
Hata Mola hapa ananifunika.
Bwana pamoja sana Rich One bwana.
Bwana saluti my Bruce Kanga Gasimando utapagamisa. Tuko pamoja. Angalia channel la Kijanja ili hapo. Bwana saluti wanao.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.